Nyakati tofauti kumekuwa na vuguvugu la madai ya katiba mpya, ambapo msingi wa hoja umegawanyika katika sehemu kuu mbili. Mosi, katiba ya sasa ni ya zamani tangu wakati wa chama kimoja, hivyo haitendi haki kwa vyama vya upinzani, hasa uhuru wa kisiasa, masuala ya haki na mwenendo wa uchaguzi. Pili, kuna wale wanaotaka katiba mpya ili kuleta mabadiliko katika muundo wa muungano. Kundi hili mara nyingi hutokea Zanzibar, ndiko kwenye chimbuko la malalamiko kuhusu kero zinazotokana na muundo wa muungano. Mawazo mseto ya makundi mbalimbali katika jamii yamekuwa yakipatiwa majibu tofauti tofauti kutoka kwa mamlaka husika na kuendelea kuhoji na kutaka utekelezaji wa mchakato wa katiba.
Tangu Rais Samia Suluhu Hassan atoe tamko la kuendelea na mchakato wa katiba mpya, kumekuwa na vikao mbalimbali ambavyo vimekuwa vikijadili juu ya hatua zipi zianze katika kuendelea na mchakato huo. Na hapa jijini Dar es Salaam, Wizara ya Katiba na Sheria imekutanisha wataalamu wakiwemo mawaziri ambao wamewahi kushika nyadhifa mbalimbali katika wizara hiyo pamoja na wanasheria wakuu wa serikali ili kujadiliana hatua ipi bora ya kuanza na mchakato huu. Lakini kufuatia hilo, ameweka bayana kwamba bado kuna umuhimu wa kutoa elimu juu ya katiba iliyoko sasa na inayotumika, kwa sababu inaonekana asilimia kubwa ya wananchi hawana elimu juu ya katiba inayotumika.
Kwanza, tuna jukumu la kutoa elimu ya katiba. Hili ni jukumu endelevu, lipo miaka yote, ingawaji kwa mwaka huu tumeweka kama kipaumbele namba moja. Tumeweka kama kipaumbele namba moja kwa sababu kuna tafiti kadhaa zimefanyika na zimebainisha kwamba zaidi ya 50% ya Watanzania hawaifahamu katiba. Wengine wanasema hata kuiona hawajaiona. Sasa ukichukulia umuhimu wa katiba katika jamii yoyote, tuna wajibu wa kuhakikisha kwamba hiyo zaidi ya 50% wanaifahamu katiba. Hatari ni kwamba wasipoifahamu watachukulia yale ambao wanaambiwa yasiyo ya kweli kuhusiana na katiba na wakayaamini.
Katika hatua nyingine, Dr. Damas Ndumbaro amesema wanatarajia mwezi Septemba kuketi kikao kama hiki kwa ajili ya kuendelea kushauriana juu ya mchakato wa katiba mpya. Lakini ni yapi maoni ya washiriki wa mkutano huo?
Jambo kubwa hapa ambalo linatuhusu ni kujua kikamilifu katiba yetu ya mwaka 1977 na kujua vizuri ni kitu gani kimepungua, kitu gani kimezidi. Endapo tutafanya kuleta mabadiliko kwenye katiba na kutaka katiba mpya, tuifanye kikamilifu.
Hivi karibuni Kituo cha Demokrasia waliandaa mkutano wa siku mbili uliowahusisha wanasiasa, asasi za kiraia na viongozi wa dini, ambapo moja ya masuala waliokubaliana ni kubadilisha baadhi ya vifungu vya katiba. Je, hoja hii mpya ya kuanza kwa mchakato wa kutoa elimu kwanza wameupokeaje?
Kwa hiyo swala la mafunzo ya katiba iliyopo hivi sasa ni kupoteza fedha za umma. Kazi hiyo imefanyika vya kutosha na tume ya Jaji Warioba. Pana randama, pana ripoti karibuni juzuu 9 au 10 za ripoti ya Jaji Warioba inaeleza mafunzo, na ukitaka kuwafundisha wananchi kuhusu katiba, chukua randama ya katiba iliyopendekezwa. Hii yenyewe hiyo ukiieleza kwa wananchi yatakuwa mafunzo tosha kuhusu masuala ya katiba.
Wasomi nao wametoa maoni juu ya mchakato huo mpya.
Tuombe kwamba vyama vya siasa pamoja na wanasiasa ambao wana maslahi mapana katika suala hili la katiba wasiweze kuingilia mchakato wa kuweza kutengeneza hii katiba. Wananchi wawe huru kuweza kusema yale ambayo kwa yakini wanayaona yatakuwa yanalenga kuiboresha na kuijenga nchi yao, na wao wenyewe kuweza kujiletea maendeleo. Isiwe ikiwa ni suala la kwamba ni watu fulani wanakuwa wanaweka yale malengo, wanaweka nia za kwao kuweza kulinda nyadhifa zao, kulinda nafasi zao, kulinda kila kitu ambacho ni cha kwao na sio cha wananchi. Hiyo itakuwa ni kinyume na tutakuwa tumeivunja katiba hiyo kabla hata haijaanza kutengenezwa, na hata kama ikitengenezwa itakuwa ni katiba ambayo haina msaada kwa wananchi wenyewe.
Mei 7 ya mwaka huu, Rais Dr. Samia Suluhu Hassan Alikutana na watendaji wake Ikulu Chamwino jijini Dodoma. Katika kikao hicho alimwagiza msajili wa vyama vya siasa Jaji Francis Mutungi kuitisha kikao cha baraza la vyama vya siasa kutathmini utekelezaji wa mapendekezo ya kikosi kazi kilichokuwa kikiratibu maoni ya watu mbalimbali kuhusu demokrasia ya vyama vingi vya siasa nchini. Pamoja na mambo mengine, kikosi kazi hicho kilichokuwa kikiongozwa na mwenyekiti wake Profesa Rwekaza Mukandala kilipendekeza kuwa mchakato wa katiba ambao ulikwama tangu mwaka 2014 kufufuliwa tena. Hivyo ni wazi Rais Samia na serikali yake wameonyesha nia njema ya kuibua mchakato huu, lakini sasa mchakato huu umebainika lazima uanze kwa kutoa elimu kwanza ili wengi wafahamu nini kinachotakiwa kubadilika au kuboreshwa. Aidha, mchakato wa katiba mpya ulianza wakati wa awamu ya 4 na ukashindwa kufanikiwa kutokana na sababu mbalimbali mwaka 2014. Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.
Azam TV, burudani kwa wote.